Seven members of the same family, including three small children, were killed after their car collided head-on with a truck on the Nakuru-Eldoret highway. The fatal collision occurred at Sobea area early this morning, claiming the lives of a man, his son, daughter, daughter-in-law and three grandchildren. The seven occupants perished on the spot, while the truck's occupants escaped with minor injuries. According to a relative, Peter Wanjau, the victims were headed to Kitale after attending a burial ceremony of their relative in Nyeri when the accident occurred a few minutes past 1 a.m. He said the driver of the ill-fated saloon car was trying to overtake several vehicles on a climbing lane.
Wakati ilipokuja tukapata hii gari ndogo imepandiwa juu na roli FH na basi ikaingia nyuma, ikapiga FH nyuma, na ndipo ambapo ikasukuma hii gari ndogo ikafinya watu wote.
Ikapiga nyuma FH. Sasa wakati yule mwenye FH alikuwa ako kwenye line, climbing line, mbele yake ilikuwa kuna lori trailer. Sasa hakuweza kuepa hiyo gari ndogo, na already gari ndogo ndio ilikuwa iko na makosa, ilikuwa na overtake karibu gari kama 5 6 hivi, ndio ikawa FH akavaa nyuma yake. Na nyuma ya FH ilikuwa kuna basi tayari, ndio ikasukuma ikazidi kupanda juu yake. Na nilipata mimi, nilifika hapa ilikuwa iko juu yake tayari already, ndio mimi nikatoanisha hiyo gari.